Karibu Dorcas.
Bwana asifiwe tena.
Amen. Tengenezee hiyo.
Bwana asifiwe kanisa, asifiwe tena.
Amen.
Kwa wageni, mimi naitwa Dorcas. Mimi mgeni nimekujanga juzi, niko almost a month na nimefurahia madhabahu hii. Nilipoingia madhabahu hii sikuwa najua New Life, nilielekezwa na mama ngine anaitwa Seli, akaniambia iko madhabahu yenye natetea watu kama wewe. Nikamwambia hata mimi niko na yangu, akaniambia hoja yangu, na nilipoonja kweli nikasikia utamu. Hata saa hizi nikikujanga, yani nikiwa hapa naombanga Mungu sana ifike Sunday nikuje, yani nimefurahia sana.
Si mtu ampe Bwana Yesu makofi mazuri. Unasikia anasema kuingia kwa hii madhabahu anasikia nini? Utamu kama switi.
Nilipokuja madhabahu hii imenitetea sana. Nilikuja mahali hapa nikalilia Mungu kwa ajili ya watoto wangu, nikaongea na mchungaji, mchungaji akaniambia anaenda kuombea. Ushuhuda ya kwanza, matunda yenye imeanza kupokea sasa. Last 3 weeks ago nilikuja 2 weeks, alafu sasa hiyo matunda yani nikapata results. Hiyo results mtoto wangu aliweza kuitwa hii ya nyota. Alikuwa ameapply the other one ya kwanza akupata, hii ya pili sasa akapata. Nilipojiunga na hapa nikamaliza one week, the second week akaitwa kupitia simu akaambiwa unatakana Kapsoya.
Ulipokuja tu hivi mtoto wako akapata kazi na serikali.
Akapata akaitwa.
Unajua ni kazi ya serikali.
Saizi amesoma 3 weeks, leo ndiye anakamilisha the 21 days, na alikuwa hapa wakati wa meza wa Bwana. Hata angekuwa leo hapa kutoa ushuhuda, lakini walikuwa nakamilisha shule. Sasa amemaliza hiyo 3 weeks course na anaenda kuingizwa course ya 5 months na alipi chochote. Sio ni shukrani. Na kwa hii 3 weeks alikuwa analipwa 1700 per week. Hiyo ni transport. Sio ni Mungu.
Hiyo ni Mungu kabisa. Si Mungu, si hata upokee miujiza katika jina la Yesu. Kama unahitaji kazi, sema hata mimi napokea kazi ya heshima kwa watoto wangu, kwa mandugu zangu, kwa nyumba yetu. Sema napokea hiyo.
Napokea.
Kuna mtu anahitaji hiyo? Nasema pokea katika jina la Yesu. Huyo mama anasema mtoto wake amekuwa bila kazi, akaja saizi mtoto wake amepata kazi na alipi, analipwa, anafundishwa na anafanya aje?
Analipwa.
Anapelekwa shule na analipwa.
Yes.
Si Mungu aachilie hiyo juu yako kwa jina la Yesu Kristo pia.
Yes.
Wewe unayehitaji kazi, nasema pokea kazi leo. Unayehitaji kazi, nasema pokea kazi leo. Kazi yako hiyo milango ifunguke katika jina la Yesu. Asante.
Ushuhuda ya pili, tangu nikanyage mahali hapa nimeona mkono wa Mungu. Kila wakati nikifika penye nafanyanga biashara ninapatanga destiny helper, napata mzigo nimewekewa. Right now huwa nauzanga viazi. Right now gunia moja ya viazi ni 4500, na nikipikanga kila siku napatanga 6, 7, 8. Kama leo nilipika nikapata 10 na sijatoa even 10 shillings.
Gunia 10
Imewekewa chini usiku.
unaletewa usiku, uuze, faida ni yako.
Yaani ninauza nipate faida, alafu pesa yenyewe ninapea nani? Mkulima, sio ni Mungu. Sasa nasema hivi, nimepata destiny helper. Nilipokanyaga mahali hapa nimekuwa na destiny helper ya kunisupport kila wakati nikipiga. Hakuna siku tangu nikanyaga hapa nimepiga nafasi yangu haina mzigo kila siku. Sasa watu wameanza kuangalia tu hivi, nikipiganga tu watu wananionanga, wanajiulizanga. Sasa wameshindwa, huyu amepata wapi pesa? Chukua na kuanga, yani ile mtu wa chini kabisa. Nashukuru Mungu sana.
Ule mtu aliyekuwa bure kabisa amekuwa mtu wa heshima kabisa.
Alafu
Si ufanyike hivyo pia katika jina la Yesu. Watu wanakuuliza umetoa wapi pesa ya kununua gunia kumi?
Yani wanaangaliana tu, wanajiuliza.